Achane maneno ya mama, lakini amekwama kwa mama. Anataka mama wa miaka 40 na tano, na yeye anasema ako 22.
Na tano.
Na guys, mkiangalia huyu kijana
Ako 25, anasema ako 25.
ako 25, anasema ako 25. Na guys, mkiangalia huyu kijana hata si hizo miaka. I think kama imeenda sana ni 20.
Mtoto wa shule hii. Anasema ni mtoto wa shule aenda avaa uniform arudi shule.
Huyu hata ukimpeleka class 8 atasoma.
Mambo vipi? Rada ni gani? Hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Inaitwa Hookup Show. Yaani kama uko single na connect na mtu ako single. Kama hapa niko na madam, niko na saa. Oh, sijui nakuita Sama ni kijana. Ni kijana. Kijana mdogo, eh? Kijana wa mama, huyu ni kijana wa mama. Na niko na kando yangu wa kulia niko na Madam Sheila na Reji, mpenda wa mama. Acha tumuite jina gani?
Ni mpenda wa mama.
Ni mpenda wa mama. Sasa nikuletea mama. Mama ako single anatafuta mtu. Na wewe?
Pia mi niko single.
Unatafuta nini?
Nilikuwa natafuta mama.
Sasa hapa amesema unataka kumpea nini?
Mi nataka nimpatie advice. Kupenda wa mama, we ni kijana mdogo sana. We ni kijana mdogo. Nikikuangalia we ni mtu mwenye uko na 18 years, 19, mwisho ni 20. Nimekosea hapo? No. I know that we ni kijana mdogo. Na kupatia advice kukuambia hivi, we ni kama mtoto wangu sasa.
Funga hiyo light vizuri ya chini.
Hata sio brother.
Haonekani vizuri.
Wewe niseme kama
Kidogo. Ya hivyo, hii ya chini fungua. Haonekani, anakaa kwa giza ni venye hivyo. So fine kabisa. Haya.
ningetaka kupatia huyu kijana advice asipende wa mama. Akipenda wa mama na bado ako mtoto mdogo, kitambo afikishe miaka 30 huko, atakuwa na bibi? Bado atakuwa anapenda wa mama, utaingia mpaka kwa mashosho. Na haifai upende mama. Inafaa upende mtoto msichana riga yako. Hata ukipenda mtu mwenye ako na 20 like you ni sawa. Huyo hata ukipeleka huko nyumbani upatie wazazi, waambie wazazi wako, mami ama baba, huyu ndio bibi mwenye nataka kuoa. Kama ni kasichana kazuri, mama, wamama tunafurahianga sana. Yaani wamama wanafurahia sana. Kijana wangu ameniletea msichana kwa boma. Sasa niambie, uende utafute mama vile unasema unataka mama 45 years, sijui 40 years. Sasa huyo umpeleke, wacha nijeke example mimi. Sasa unipeleke kwenyu vile niko hivi na vile wewe uko hivi, unipeleke kwenyu, wazazi wako watanichukua aje? Maybe huyo mamako ni rika yangu, watanichukua aje? Hakuna mwenye atanipenda hata kidogo. Hata majirani watakuwa wanaitana kwa nyumba, kuja uone kijana ameleta mama ama kijana ameleta mshosho. Sasa ndio nakwambia we bado mtoto mdogo sana. Wacha kujiingiza kwa maneno za wamama. Maneno za mama, hutaoa. Hutaoa. Utakuwa tu na wamama, uingie kwa mashosho sasa. Yaani ukiona msichana mrembo humuoni kama ni mwanamke. Akili yako iko kwa wamama na mashosho. Huyo msichana hatumuoni kama, hata wakikuletea kwa nyumba. Obviously sasa damu yako imezoea wamama, utakuwa unaacha bibi yako kwa nyumba, unakimbia kwa mama. Yaani hutakuwa na fili za huyo msichana, fili zako zitakuwa za wamama na haifai.
Tuendelee tu.
Okay, ndio.
Sorry, tume lights kidogo, tulikuwa tunaongeza lights.
Okay, ni sawa, ina shida. Ndio nilikuwa napatia huyu mtoto, ni mtoto huyu, si mwanaume, si sema mwanaume, huyu ni mtoto. Sasa ndio nilikuwa nampatia advice, namwambia aachane maneno za wamama. Na hata kama mama ako huko nje, Ningependa kumwambia kama unajua unachukua mtoto mdogo ni makosa sana. Tena ni makosa sana mbele ya Mungu. Huyo mtoto ni kama mtoto wako. Huyo mtoto ni kama brazako mdogo. Huwezi kuwa na mtoto mdogo. Kama amekwambia mama nakutaka, mwambie hapana. Tafuta mtoto msichana mdogo mwenye utakaa na yeye. Usiingie kwa maneno za wamama, mpatie advice. Juu amekutongoza na ukimwangalia wewe ni mama mkubwa, hata huwezi tembea na huyo mtoto kwa barabara. Hata akikwambia ati nakupeleka outing, mtatembea aje? Sasa niseme kama huyu mtoto ameniambia nakupenda sasa, tutaenda naye aje town?
Nakupenda. Huwezi jua labda roho yake inasema nini.
Watu huko kwa barabara hata wanaona huyu ni mtoto.
Ama tu
Sasa hawajui, hawatasema ati ni boyfriend, watasema huyu ni mtoto wa huyu.
huyu ni boyfriend.
Huyu ni mtoto wa huyu.
Utakuwa unasema this is my boyfriend.
Imagine watakuangalia, wazee watakushangaa na watakuwa na wengine wanakutema hata mate. Na hiyo ni laana. Sasa ndio nakwambia mtoto, kijana, tafuta rika yako. Under 18, 19 wako huku nje, 20 wako huku nje. Tafuta kasichana kazuri, pelekea mama na baba. Mama hesabu kwa watoto wenye ako nao. Kama ako na wasichana watatu anajua niko na wasichana wanne. Sasa kama mimi vile nimezeeka hivi niingie kwa boma yenyu, mama atanihesabu mimi ni msichana wake? Si atasema huyu sasa ni bibi mwenzangu.
Huyu ni bibi mwenzangu.
Huyu ni bibi mwenzangu amekuja. Hata nihesabu kwa wasichana wake. Na hiyo ni makosa sana. Na kama uko na kamali kako, huyo mama anataka akunyonye tu. Anataka tu akunyonye. Na hiyo mali si yako, maybe ni ya wazazi.
Ya mzazi.
Na unataka, na we ni mdogo.
Juu bado ni mdogo.
Yani hawa mama
Ana ma 17 years hivi.
wanataka wakule tu mali yenyu, na ikishaisha yeye anaenda zake, anaanza maisha yake, anatafuta rika yake, ako na mali yake. Na hiyo mali alitoa wapi? Alikunyang'anya, ilikuwa ya baba yako. Baba yako huko anaanza kulia, machozi ikimwagika, mtoto wangu alinifanya aje? Ni laana. Hautakaa na amani, utakaa yani unashangaa maisha yangu inaendelea aje. Juu uliingiza kichwa kwa wamama. Hawa wamama walikukula hiyo mali ya baba yako, sio yako yenye umetafuta kwa. Unajua wamama hawapendi tu mtu anapenda mali. Na wakiona wewe ni mtoto mdogo na uko na mali, wanataka wakule hizo pesa. Unaona? Sasa unatafuta mtoto mdogo, msichana mdogo, unampeleka kwa boma, wazazi wanamjua na wanamkaribisha. Wanamkaribisha. Lakini sio kuingia ndani ya wamama. Ni vibaya na ni makosa. Ni makosa ile mbaya. Ni makosa kwako, ni makosa kwa huyo mama. Ni dhambi kwako, ni dhambi kwa huyo mama. Huyo mama mwenye ameitikia ati amepata bwana. Ni dhambi. Juu mkitembea na yeye hata hamfaani. Hamfaani. Na maybe wewe vile uko kijana unataka upate familia yako. Hautatoa kwa huyo mama watoto. Yeye ameshazaa amemaliza. Hata sema ati wacha nizalie huyu mtoto. Chenye anataka ni mali. Akunyonye hizo pesa zote, zikishaisha, yeye anaenda zake, anaenda kuanza maisha yake na mali yenye sio yake, yenye amenyang'anya mtoto kama wewe. Sasa ni better uchunge mali ya baba yako, uchunge mali yako, utafute msichana mwenye ako mdogo, umweke kwa boma, mzae watoto, hiyo mali ikuwe ya watoto wako. Huyo mama utazaa kwake watoto. Ni kukuharibia wakati. Miaka yako inaendelea kusonga, kichwa ikiwa tu kwa wamama. Sasa saa yenye unaenda kufunguka macho, miaka imeenda.
Miaka imeenda.
Saa yenye unataka uanze kuzaa, miaka imeenda. Miaka imeenda. Juu ulipotelea kwa wamama. So nakwambia kijana, jikaze uombe Mungu. Kila kitu ni Mungu by the way. Ukiomba Mungu anakupatia rika yako na anakupatia mtu mwenye utakaa na yeye. Achana na wamama.
Kwanza ningependa kukosoa kwamba umesema mi ni mdogo. Vile unaniangalia hivi, mi niko na miaka 25 juujuu, nimeturn last month. Nikwambia mi nilizaliwa 1998. So, hii option yangu ya kusema nataka mtu mkubwa kuniliko, si eti juu nilikuwa napenda starehe ama nini. Nilikuwa nataka mtu ako mature, mtu mnaeza Ana reason hata mbele yangu kidogo na mimi namkaribia kwa kidogo, mnaweza discuss. Unajua hawa wasichana wadogo wako na ma heartbreak, mavitu tu ya kutesa tesa wengine. Wao kwanza ndio wanakukulia. Unajua ukipata mama mkubwa mnaweza anza hata biashara pamoja, mnaweza jiendeleza kimoja. So mi si eti ni starehe ilikuwa inanipeleka huko. Mi nilikuwa nataka mtu mkubwa kuniliko, as in mtu mature, mtu mwenye umempita tu kidogo. Yeah.
Okay, unasema uko na 25 years. Ukioa msichana wa 24 years, uko right. Hata 25 years kama wewe uko right. Wacha hao wamama. Hata huyo 25, 24 ako na mature, ako na akili pia. Hata kama ajui kitu, vile wewe uko mwanaume kichwa ya nyumba, utamwambia hapa na hapa inafaa ikuwe hivi. Hata unasema unataka macho, hiyo macho wewe ndio utamjenga na wewe ndio utamfunza, wewe ndio utamfunza. Na hata sioni kama ataruka yenye unasema, atashika njia zako, haezi kuwa na kiburi, atashika njia zako. Hao wamama ndio watakuharibu. Hata ukisema tujenge nao maisha. Sasa mtu tuseme mtu ako na watoto, wewe ni unasema 25, unataka mtu wa 40. Huyo mtu wa 40 amezaa watoto watatu wanne. Kama wasichana wako kwa huyo mama, lazima watapita na wewe. Juu watajua huyu ni rika yetu. Mama alituletea mwanaume. Lazima watapita na wewe. Hata mama control aje, hataweza. Juu hata wewe ukiangalia huyo mama mwenye umenini.
Example, ni wewe uko na mtoto, si ndio?
Yeah.
Hajajua bado. Mwambie uko na mtoto aina gani, anatoshanaje, ni wa kiume wa kike?
Niko na mtoto msichana na ako na miaka 13, unaona? Sasa huyo mtoto
Example, mumeoana na yeye.
sasa example ndio nampatia. Sasa huyo msichana kweli aseme ati sikai na mama, wacha nikae na shosho, alafu aseme wacha niende nitembelee mama. Si niko na wewe huku sasa, alafu akuja anitembelee. Niambie na vile uko hivi. Ukiangalia huyo msichana unaona huyu ndio rika yangu. Si utapita na yeye na unapita na mimi. Kitambo nikuje kujua maneno imeharibika.
Sasa unajua ukianza kusema hivyo, unaona ndoa nyingi za hiyo type ziko na zimeendelea. Tuchukulie mfano, kuna huyu msanii anaitwa Guardian Angel, si unamjua?
Yeah.
Huyu mwenye anaimba injili. Ni mtu wa Mungu anaimba injili.
Namjua vizuri sana.
Lakini
Na ni Mluya.
Ni Mluya.
akona mtu mwenye amemshinda miaka, amemshinda miaka kama ngapi hivi, kwa sababu
Anampita miaka ya. Ni kama 20
20 na
20 na unaona pia ako na msichana tena mkubwa, msichana wake
something.
almost 30.
na wanaheshimiana tu. Unajua issue tu ni kuheshimiana. Mkiheshimiana tu hivyo hakuna kitu ita happen. Hata ukiona msichana wake anapita unajua yule ni kama mtoto wangu. Mnaheshimiana tu hivyo, utakuwa unaguza. So ina depend tu na vile uko na heshima yako ukitembea na mama ama mtu wa miaka yako. Kwa sababu tena reason ya pili, hawa wasichana wadogo unapata pia wao wameenda kwa wababa wao wakubwa, mwenye hata ako na miaka hata 60, 80 na huko.
60.
So wao wameisha. Sasa utaendea nani kama wao wameisha na wao wanataka mtu mwenye mdogo, yani mkubwa kumliko, ako na pesa.
Uko na pesa.
Unapata mtu kama ule mkubwa ako na kampuni yake, anatembea na V8, anatembea na gari poa. Na wewe hapo unajikaza ndo umeanza maisha, unatafuta kazi. Wao hawakutaki, wanataka wakubwa. So mi nimeona hiyo competition ni stiff, nikimbie huku mahali hakuna competition.
Kwa hivyo unamaanisha kuwa umempenda. Si useme tu, go direct to the point bro. Sema direct nimempenda.
Siwezi sema hivyo kwanza for now.
Ni kama umempenda unataka kumwambia huyu msichana wako tutaheshimiana. Ama
Mi sijasema hivyo kiukamilifu. Hapana, sijasema hivyo kiukamilifu. Wacha kwanza ni defend myself, nimwambie
umalize kujidefend alafu umwambie sasa I love you.
ndio turudi huko sasa.
Ama
Ngoja kwanza. Unapeleka vitu mbio John Cena.
dakika zina muda inaisha. Muda inaisha.
Unapeleka vitu mbio Johncena. Unajua siwezi sasa nikimwambia nimempenda alafu na yeye unasikia ananipea advice, tutaelewana kweli?
Itakuwa Kate.
Eh?
Kate wa boxer. Adui yako.
Labda anaweza kuwa, hatuwezi jua, lakini mimi najaribu kujidefend, namwambia relationship kama hizo ziko na zinaendelea. So hata unaweza consider.
Unajua Kate. Si Kate alimwambiaje?
Keti alimwambia hakuna vile utaweka mama na huyo mama ako na familia yake. Anataka atachunga bwanake, watoto wake ama atachunga wewe. Unaona? Eh?
Sasa tuseme nikuulize umepata mtu wa hii size yangu na anakutaka, nini itakuwa ya kwanza kumjaja
Sasa wacha
Si useme ni wewe.
aje? Sijasema ni mimi kwanza.
Aya, najua unaenda hivi na ni wewe. Sasa wacha nikwambie.
Na ni wewe anakutaka.
Yeah.
Ah.
Sasa wacha nikwambie. Kwanza wacha tuende, umesema garden sijui garden kuna by the way kuna mtu, kuna watu wengine wako tofauti. Unaona? Lakini tukuja hapa kwa watoto. Tumekaa kwa meza, hao watoto na wewe, mimi niko hapo. Unajua watoto hata hawatakuheshimu. Kwa ndani ya roho, wewe unaona wananiheshimu, lakini hawakuheshimu. Sasa hiyo kama wamekaa kwa meza, wanaangalia sasa huyu ndio boyfriend ya mama ama huyu ndio bwana ya mama.
Wanakuona kama bro.
Sasa hata kuna kamchezo hapo, yani wanataka mcheze pamoja. Unaona? Hakuna vile watakuheshimu. Juu unatoshana nao. Hakuna vile watakuheshimu. Sasa ni better utafute mtu mwenye ako rika yako. Si ati mwenye amekupita na miaka ndio sasa mtakaa, hakuna defender nini nini, no. Inafaa utafute mdogo mwenye mtaheshimiana, muanze maisha, watoto wenyu wakue poa. Lakini sasa kichwa, sasa niambie huyo mama, wacha nikuulize hiyo swali tena. Huyo mama kweli umempenda? Tuseme umenipenda mimi. Alafu nikute wewe vile uko hivi, wewe mtoto mdogo. Unajua sitakuzalia. Jua ni mtoto mdogo sana. Sitakuzalia. Nitakunyonya hiyo mali yako kwanza, nikukule kwanza. Nikishamaliza najua sasa niko sawa.
Nakosana.
Tunakosana na ninakutupa nje. Hata kama umenibaia nyumba na kutoa nje. Nakwambia chenye kiko hapa kwako ni manguo tu na ninakutupa hii, nabaki hapo na maisha yangu na watoto wangu. We unaenda huko. Sasa ona hasara kwa nani? Heri ukitafuta rika yako. Mnakaa pamoja, watoto wenyu mnazaa pamoja, mnakuwa familia nzuri. Hata mkitembea huko kwa barabara kama mmeshikana mikono. Mimi napendanga Mungu akinifungulia njia nikipata bwanangu, nitembee naye kama nimemshika hivi. Sasa wewe nitakushika aje? Nimshike hivi tukitembea. Unaona?
Alafu mwambie unataka mtu ambaye miaka mingapi?
Mimi nataka mtu wa 45, 50 mwisho.
Under 50, 39, 40 kwenda huko.
Yeah. Hivyo. Lakini sasa 25. 25 hiyo ni kalongo.
Alafu bro, unaweza pata demu ambaye amemaliza, yuko Kenya, amemaliza 1 year bila kufanya katiba. Kusoma katiba.
Hauwezi pata.
Na huyu ukimwona amekaa kama miaka mingapi hivi bana.
Bila?
Kufanya katiba. Katiba ni kwichi kwichi.
Sasa siwezi jua hapo kwa huwezi angalia mtu hivi na uone amemaliza hati miaka ngapi, huwezi julia hapo.
Ukiona tu. Sasa mademu, sema mademu hawezi kuwa 1 year. Huwezi pata kama amemaliza 1 year.
Hawezi pata amemaliza 1 year bro.
Sasa acha akwambie mwenyewe.
Mimi vile unaniona hivi, inafatana vile mtu amelinda mwili wake. By the way, si rahisi ukute. Wenye wanaishi miaka mingi hivyo, maybe wenye wako huko Saudi Arabia. Lakini wa Kenya si rahisi kama uko huku Kenya ama kama uko wapi, si rahisi. Mtu ni kujiheshimu mwili wako. Mtu ni kujilinda mwili wako. Sasa kama mimi hivi nimejiheshimu mwili wangu na nimejilinda vizuri sana. Ukiniangalia hivi miaka 7 katiba sijafanya, sijasomwa 7 years.
Hajasoma.
Inafatana kwa heshima yenye ume.
Mbona nashtuka? Amekashuka kama king. Mbona nashtuka kama kingpin? Kama pilot.
Ah, mi nimeshtuka kwa sababu aya, so umekaa hii miaka 7 alafu upate kijana mdogo hivi anakufanyia fanyia mchezo. Unataka uniambie hautakuwa na ile hamu ama ile mchezo mchezo tu hivi?
Hapana, hapana.
Hapana, hapo nayo.
Hiyo nikwambie.
Unajua utapata huwezi niambia kuna ni venye uja maybe uyuko social na watu kwa sababu mtu kama mimi vile nimejua hiyo miaka 7 alafu nikuwe jirani yako hapo, lazima nitasumbua sumbua juu najua haitakaa sana, itakaa tu madakika tu chache hivi.
Alafu lazima. Umesoma katiba.
Tuseme kitu kaa hiyo.
Okay, ndio nakwambia mtu ni kujiheshimu mwili wako. Hata mtu akikuja kucheza na umejiheshimu mwili wako,
Hata kama umejiheshimu, kuna temptations zingine hazibishangi hodi.
Kuna zingine tu zinakuja tu ghafla bin vu. Tuseme for example, mi nimekuja hata kuunda stima kwako, mi ni kijana, si ndio?
Kijana wa stima.
Eh, umekuja kuunda stima hapo. So vile unaunda stima hapo, mi nimekuja tu kibahati mbaya. Utapata kuna ile hamu imekuja, unaangalia huyu kijana, unaangalia unasema, ai huyu ako aje hivi? Na hapo utapata kimchezo mchezo mambo yameharibika.
Umetengeneza stima, unapata umetengeneza stima.
Si ndio umetengeneza saa stima zote?
Sasa ndio nakwambia bro, hiyo ni damu ya shetani, unaona? Hiyo ni damu mbaya. Huyo ni shetani mwenye anataka akuibe. Huyo ni shetani mwenye, lakini kama example, acha nikwambie, kama mtu we ni mtu wa kanisa. Kuna wengine wa kanisa by the way shetani anawaingia, lakini kama umeamini Mungu, hata mtu akushikeshike namna gani, haiwezi.
Haiwezi chemka.
Ah, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa, lazima itachemka.
Itachemka.
Hakuna story na kubelieve hapo. Hiyo nayo nimekataa kwa sababu hata kwa Biblia kuna watu hata hii story ati sijui ati Joseph na Potiphar's wife.
Hata Mungu alisema nini?
Mimi siaminingi.
Kumbe unajuanga unaenda kanisa.
Eh, nilikuwa naenda kitambo. So kuna temptations zingine zinakuja tu bila hodi. Huwezi niambia unaweza prevent hiyo ati hapana. Hiyo nayo tutaweka tu pending.
Unaomba Mungu ana control. Mungu anakucontrol. Hata ukiona majaribu inakuja, lazima uombe Mungu akucontrol na akupitishe kwa hiyo majaribu. Hauta allowed. Unajua ukikubali, sasa huyo ni shetani amesha kuingia already. Shetani amesha kutawala already. Lakini ukiomba ukisema Mungu nizuie kwa hii dhambi, Mungu nionekanie, hakuna shetani mwenye ataingia hapo. Hata mtu afanye aje, hakuna shetani mwenye ataingia hapo. Umeamini Mungu na Mungu naye amekuona na amekuaminia. Hakuna shetani mwenye ataingia hapo.
Ah, hapa kuna kitu sielewi kwa sababu vile ameongea hivyo kuna kitu sielewi hapo ati kwanza hii ya miaka 7 nimekataa kwanza kwa sababu siwezi amini. Una relatingi na wanaume ama ni wanawake sana sana?
Sina haja. Hata wanawake kwanza ni dhambi yake.
As in, mimi nakuuliza for example watu
Si.
Marafiki wako.
Oh, marafiki zangu.
marafiki zako sana sana. Eh.
Marafiki zangu kwa wingi ni watu wa kanisa. Unaona? Ni watu wa kanisa.
Hakuna hata majamaa wa kwaya hapo wamewahi kuja hata wakakuchokoza chokoza kidogo hivi ama wazee wa kanisa.
Ama hawajui ni miaka 7.
Hao watu wa kanisa unawachukua kama ni wanaume, unawachukua kama mabraza zako. Na kama ni hao wazee, mzee kanisa, pastor, unamchukua kama baba yako. Unaona? Hao wamama ni kama mama zako ama kama masista zako. Sasa huwezi sema ati mtu hawezi toka tu hapo kwa kanisa mnashiriki na yeye akuja kwambia nasema. Huyo ni bra zako. Makosa.
Hapana. Kwani si ndoa nyingi zinafanyikanga baina ya watu wa kanisa, unapata ni mama wa kanisa ama ni chairman na amepatana na mjamaa mwenye amesimamia kwaya na wanaendana.
Unaona.
So aya
Lakini kwa kwetu mi naonanga ni makosa sana. Inafaa utoe mtu kwa ile church, umlete kwa hii church.
hapana. Jo, hujaiona mtu kwa kanisa ati pastor anauliza uko na mtu? Anakataa.
Chukua mtu.
Anakwambia haya, nani hana mtu mwingine? Unaona tu jamaa amesimama hapo mwenye anachukuanga sadaka, amesema na yeye hana mtu. Mnaunganishwa tu hapo kwa kanisa.
Hiyo nimeona.
Ai.
Hiyo mimi nimeona.
Sio umeona pia?
Unauliza usikue single.
Eh, kwa hiyo kanisa hiyo hiyo.
Kwa hiyo church unaangukia.
Hapana. Sasa sisi church yetu ni brothers na sisters.
Oh, ni ile ya masista.
Sio masista, yani ni ile ya heshima.
Oh.
Tunachukuliana kama mabrothers na masista, yeah.
Na sisters.
Hatuwezi ati unitongoze, hapana. Maybe mtu atoke huko nje na akuje hapo akutongoze, hapo mtu atakubali na harusi ifanyike, hapo iko sawa.
Ndio kutongoza.
Lakini kanisa, huyo ni brother yako, huyo ni sister yako, huyo pastor, huyo ni baba yako.
Kuna hiyo swali ulikuwa unauliza ni what if kuna mwanamke amemfuata na si eti hana kakitu kabisa. Na huyo amempenda. Huyo atakuwa amefuata pesa. Why? Kwa hiyo msichana au mwanamke.
Sasa huyo mwanamke ako na pesa, huyo anamfuata sasa.
Tuseme huyo mwanamke hana kitu kabisa lakini amempenda huyo kijana. Na huyo kijana tuseme hana kitu kabisa.
Sasa hiyo ndio tunasema ni dhambi, si vizuri. Huwezi fata mtoto mdogo, wewe uko na miaka 40, unafata mtoto wa 25 years.
Na kama amempenda,
Ndio nakwambia hiyo ni makosa.
Kwa Bible,
Zuia, zuia. Wewe ulikuwa unasema?
Niko na kaswali. Kwa Bible ni gani nasema hiyo ni dhambi ya kunini? Juu yule si wa mtu na huyu si wa mtu, anataka tu mtu.
Sasa unaona huyu ni kama mtoto wake. Na atachukuaje mtoto wake alale naye kwa kitanda?
Na swali lingine, kwa hivyo huyu atakuwa amefanya makosa ama wote wawili.
Wote watakuwa wamefanya makosa. Hakuna mzuri hapo. Juu mama wewe na akili yako umeona huyu ni mtoto sana. Utakuwa unamfuata nini?
Kwa hivyo Guardian Angel ako na makosa.
Sasa we, unajua
Juu mimi sijaona makosa na sijaisikia makosa kama hiyo.
Hata pia mimi sijaona makosa hapo. Hata mimi sijaisikia makosa kama hiyo.
Bible inasema kuna ni ya ngapi? Usikudharau. Don't mke wa mtu, usitamani mke wa mtu. Mke wa mtu.
Usitamani mke wa mtu ya hiyo.
Mke wa mtu ndio mbaya.
Mke wa mtu kutamani ni vibaya.
Lakini huyo si wa mtu.
Aya, huyo si wa mtu na huyu pia si wa mtu.
Na huyo si wa mtu. Wako single?
But inafaa uone mwenyewe, utumie akili. Uone huyu mtoto ni mtoto. Unaona? Huyu ni mtoto. Hata ukienda na yeye pale, hata ukienda na yeye, yani ni mbaya. Hata aibu ya aibu.
Aibu. Tuseme ni aibu. Tuseme tu aibu.
Ni aibu, aibu.
Ni aibu tu. Lakini kwa Mungu sijaona kama ni mbaya. Ama?
Lakini na aibu.
Sio mbaya, hata pia mimi naweza kubaliana, hakuna ubaya hapo.
Na aibu.
We, la Monarch pia uko nyuma ya kamera. Unatusaidia bana. Tusaidie.
Huenda ni vibaya lakini sijaijua.
Hiyo. Lakini na aibu by the way.
Tuseme aibu, aibu.
Utatembea na mtoto mdogo.
Na mtoto mdogo. Sasa labda mpendane, unatembea na yeye lakini ni hamta.
Hamtajificha ficha, hata mjificha ficha ni aibu.
Yaani hata mkishikana, unaona hakuna kujificha, mnashikana tu hivi, leta mkono. Mnashikana tu mnatembea, mnaitana pole pole baby, sweetheart.
Hapana, hiyo sasa ni kitu ya kisiri siri.
Lakini mkifanya siri siri mna huyo ni mapenzi ya siri siri.
Hiyo ni siri. Yeah. Na si poa.
Lakini nyinyi mnajua chenye
Mapenzi.
Mnafanya.
mnafanya hata kama ni siri siri, mnajua chenye mnafanya.
Kisiri si vizuri.
Hakuna cha kisiri.
Kisiri si vizuri.
Alafu watu pia watupee comment watuambie.
Weka bibi yako public, eka bwanako public. Sio ati
Public kwa nini?
Hapo utaibiwa.
Wacha nikwambie John
Utaibiwa.
si ndio?
Cena, unaona?
Kisirisiri, sikia, kisirisiri fulani ataona vile wako hivyo, huyu au wako single,
Hawako single. Acha ni jaribu.
wacha niingie hapa nitongoze.
Anajaribu kanaingiana.
Yeah.
Anachukua.
Yeah, juu mnafanya mapenzi yenyu kisiri, yani aibu.
Wanakuwa wawili.
Aibu imewashika, mnafanya mapenzi yenyu kisiri. Eka mapenzi yako kwa meza hadharani.
Hadharani. Kuna advice nzuri. Hii ni kama Lulu Hassan. Ile ati unajua ni kama hii example tu, si ndio? Yaani unajua ile kitu ya kuendana na yeye, mnaendana pamoja, ni kweli haibambi, si ndio?
Haibambi.
Vile sasa tunaenda kando nakwambia siku support, unaona? Na watu pia watuambie comment.
Si ndio?
Si ndio?
Sasa ndio nasema kuweka mapenzi yako kwa meza ni vizuri.
Ni vizuri watu wajue mimi ni wa mtu, niko na mtu nyumbani ananitegemea, si ndio?
Watu wajue mimi ni wa mtu, niko na mtu nyumbani. Si ndio? Lakini kuficha ati kisiri, hapana.
Hapana, hiyo ni mbaya.
Ni mbaya.
Umesikia?
Nimesikia.
Ni swali gani uko nayo tukimalizia? Tuko karibu kumaliza.
Swali tu mimi nataka tu kuuliza tu ni moja. Tuseme mimi nilikuwa nataka kuuliza, tuseme hii miaka 7 yenye umepitia upate kijana hivi ana, yes ni kijana mdogo lakini ako na akili na ako ready na tuseme ako hata zile qualities ako nazo ni za mtu unataka na ni kijana, shida tu ni miaka, unaweza fanya aje?
Ako na akili na ako ready kukuoa na harusi. Shida ni miaka. Na ako ready kukupeleka kwao, wazazi wake wamekupenda, washakuona picha, wamekupenda, wamekuona live kabisa, wamekupenda. Na kanisani wamekupenda, watu wamekubali kwenye wanakusurround, wako around na wewe wamekubali.
Kwangu mimi siwezi kimbia ati nimepata mtoto mdogo juu ako na mali ama tunataka tufanye harusi. Hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Siwezi penda. Hata alete magari zimefatana hapa, siwezi penda. Juu huyo ni mtoto mdogo, nitaanza aje?
Si wazazi washakubali kila kitu, wamekukubali nyumbani.
Wao watakubali, but mimi nitakataa.
Lakini kwa wazazi wao si tu ni wadogo, wako 70s, wameenda 70 80s.
Ndio nakwambia sasa 70 80 tukisimama nao, huyo mama ako na 70.
Atakuita mtoto wake.
Hata niita mtoto wake.
Unaona?
Sasa huyo mama ataniita kama mimi ni bibi wa bwanake mdogo. Si ati bibi ya mtoto wangu. Hapana. Si ati bibi ya mtoto wangu.
Sasa akiangalia mtoto wake mdogo na mama, huyo mama anataka wajukuu. Hakuna mama mwenye anakataa wajukuu. Mama, hata wamama wengine wataambia huyo mama, huyu mtoto wako tutalea lini wajukuu? Tutalea nini? Mama ndio utakubali, wacha mtoto wangu aoe mwenye anataka.
Example, kuna yule kijana mlikuwa naye kwa meza wakati ulikuwa unatafuta mtu unasema uko single.
Lakini
Si ulimuona ni kijana anakaa mkubwa.
yeah.
Si uliona hata tukikaa naye anakaa mkubwa kuliko.
Mwili iko mkubwa lakini miaka ni kidogo.
Lakini miaka 23 years.
But hata ukimuona, hata watu wakitembea wakimuona, watajua huyu ni mtoto.
Lakini hawatajua kama ni 23 years.
Mtu anapima anaona huyu anasema 25 lakini si 25 by the way.
Kwani miaka unaangalilia mtu?
Yule huyu na yule mwingine, nani anakaa mkubwa? Huyu na yule mwingine.
Hata naona tu kama wanatoshana, but kimwili ule ni mkubwa kimwili.
Example, na mimi nakaa miaka mingapi?
Wewe nikikuona uko na 30,
Kumbe tunaweza wana.
32. No, no, hapo bado no.
Tunaweza wana. Juu ni umeshinda 5 years.
Hapo Hapo ndio nakwambia huwezi pata mwanaume wa miaka ni ngumu.
Example, nimekupenda. Example tu.
Ni ngumu. Juu mwanamume ndio inafaa kuwe miaka juu.
Siko 30.
Unaona? Mwanamke hawezi kuwa kwa miaka juu kuliko mwanaume. Mwanaume ndio anafaa kuwe na miaka juu.
Na nikukosea kidogo. Miaka ni namba tu. Ni akili.
Miaka ni namba.
Yeah, miaka ni namba. Hiyo ndio najua.
Kwa sababu hata ukiona sio ndoa zaidi ya moja ama mbili zenye zimefanikiwa na hiyo issue ya miaka.
Lakini
Nimekupatia Guardian Angel, nitakupatia pia ya Bahati.
utasema hata hiyo bahati yako
Bahati na Diana. Diana ameacha Bahati na miaka kadhaa na wako successful
karibu 10.
More than 10 years.
wamekaa.
But kwangu
Na wako successful wamekaa sana.
Yes.
So age is
Na wachani juu.
unajua
just a matter, na pia inataka ile mentality na heshima mko nayo.
Lakini nategemea pia ni nani, nategemea ni nani. Si unaona?
ya Bahati inafaa mimi kwangu mimi bado mi nakataa.
Kwa hivyo Bahati ni makosa na Diana ni makosa kubwa.
Si makosa
Dhambi.
Na wanaimba hadi gospel.
wenyewe wali yes, ni watu wa Mungu ndio.
Waamini. Na ni watu wa Mungu.
Wenyewe walijua, inafatana vile by the inafatana vile mmeelewana.
Wameelewana, si ndio?
But kwangu mimi kwangu zi.
Oh, yeah. Kwangu zi, kwako zi. Bado, bado bro, hapo huwezi. Amekataa.
Nimeachana nayo basi. Si.
Unajua anajaribu kuenda hivi aone kama anaweza kuweka box. Nimejaribu kumtetea.
Siwezi. Siwezi. Nimekwambia hata apange magari hivi. Siwezi.
Bado.
Na yeye alisema ati tukitembea tushikane tukiongea maneno yetu polepole.
Nataka
Hiyo ni siri ya ndoa.
atake
Yaani mnajificha watu wasijue huyu ni bibi na bwana. Na haifai.
example mnashikana na yeye.
Haifai. Eka mapenzi yako kwa meza.
Najua pia vitu vingi venye vinaonyeshanwa haziendangi vizuri. Ile kitu ya siri ndio inafanyikaga inakuwa successful.
Huwezi niambia, sikia.
Tuangalie hata celebrities wengi, hata celebrities wengi hao wakubwa wakubwa wenye wameficha mabibi zao ndio ndoa zao zinafana. Kitu unaonyeshana watu inaharibikanga haraka pia. So
Ndio nakwambia kama mimi. Hao wengine mimi si.
Ambia mume wako mwenye anakuja, mtarajiwa. Mwambie kabisa, maana waambie uko single anatafuta mtu.
Yeah.
Yes, yes.
Mi niko hapa, niko single, mi naitwa Sheila na ninatafuta sio mtoto mdogo, mtu mwenye ako mature, mwenye ako na akili, mtu mzuri, mtu hata mkitembea na yeye unajua huyu ni mwanaume, ni bwanangu.
Sheila. Akona akili.
hata ukimshinda na miaka 2 huyo ni mtoto.
Nikimshinda? No, sitaki kumshinda.
Hata mwaka moja ama mbili.
Nimekataa yeye akue juu. Nimekataa hata akikuja na magari hapa na mimi nimemshinda na miaka ama na mwaka, nimekataa. Nimekataa, nataka mtu mwenye yeye atanishinda na miaka. Huyu hata ukikaa na watu, watu wanajua huyu ni bwana huyu yeye.
Ama
Lakini mnanong'onezea pole pole, unaambia bwana wako, bibi yako masikio mmekaa hapo ati nakupenda. Sasa yani pole pole watu wasijue unamwambia unampenda. Watu watakushangaa.
Na tuseme amekushinda miaka na ako na mwili ndogo.
watadhani ndio umeanza.
Tuseme amekushinda miaka na ako na mwili mdogo. Unajua kuna watu wamekushinda miaka lakini mwili ni mdogo, anakaa kijana, utaconsider aje?
Ni sawa, bora hiyo mwili ni sawa, ni mwili yake.
Bora miaka iko juu.
Bora miaka iko juu.
Na example hana pesa kabisa, ako qualities kabisa lakini ako zero.
Hakuna vile mtu utakuwa 0 0 0. Mtakula nini? Hata kama unapata hiyo kidogo, hiyo mnaongezea, yeah.
Ndio hiyo mnaongezea, mtafute mingi.
Na mkiomba Mungu, Mungu anawajazia. Lakini ukue hivi mikono tupu hivi.
Mkono mtupu.
Umekuja mikono tupu, hailambwi.
Mkono mtupu kabisa.
Uniweke kwa nyumba, asubuhi imefika sina chai. Nimekaa tu. Haya mahali penye umenipeleka hapo, juu ulikuwa mikono tupu tupu tupu, hata kitanda hakuna.
Hiyo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu. Lakini kama unapata ile kidogo, mnaomba Mungu, Mungu anaongezea. Wewe ukitokea huku, yeye akitokea huku, mnaweka pamoja, mnaweka kwa meza. Mnajua hii na hii itafanya hii, mnapanga. Lakini yeye ako mikono hivi, maybe yeye hana, mimi niko nacho. Unajua itaniuma kwa roho. Juu nitasema, "Ah, jana nilinunua hii, nikanunua hii, nikanunua hii. Leo nimenunua hii. Tena kesho nitanunua hii, yeye ako tu hivi." Hapana, haitaingiana. Afadhali ukuwe na kile kidogo. Si hatusemi mingi, mingi ni tamaa.
Kidogo tu.
Hiyo kidogo tu, Mungu atajaza.
Mimi nimemaliza. Sina swali kabisa. Nakaribia kumaliza.
Hata mi sina swali. Vile umemaliza pia mi nimemaliza.
Kwa hivyo still unatafuta mama.
Bado natafuta.
Ambia huko.
Bado natafuta vile Johncena amewaambia kwa sababu nimeona hatujaelewana hapa. Na if possible kama unanisikia huko utanitafuta kwa social media platforms zangu Ray G KE. Yeah.
Na wewe
Hata mimi nimemaliza, nimejaribu kwa advice huyu kijana.
kijana, mtoto wako
Ni kama mtoto wangu sasa. Nimejaribu kumadvise, nimemwambia achane maneno ya mama, lakini amekwama kwa mama. Anataka mama wa miaka 45 na yeye anasema ako 22.
na 5.
Na guys, mkiangalia huyu kijana hata ako 25, anasema ako 25.
Ako 25, anasema ako 25.
Na guys, mkiangalia huyu kijana hata si hizo miaka. I think kama imeenda sana ni 20.
Mtoto wa shule hii. Anasema ni mtoto wa shule, aenda avaa uniform arudi shule.
Huyu hata ukimpeleka class 8 atasoma. Sasa niambie wewe mama uko hapo, uko na 40, uko
Hakuna.
Na kuna familia,
na 45 na uko na watoto, hao watoto watamuita aje?
daddy ama bro ama baby, ataanza kumuita sweetheart.
Watamuita daddy? Watamuita aje? Hakuna. Wataanza kumuita babe. Siku hizi mabebu ndio zimejaa, wataanza kumuita babe. Mama, bwanako mwenye umechukua ati ndio kijana umemweka kwa nyumba, hautampata, mtoto wako ndiye ataenda na yeye.
Na watahama hiyo boma.
Sasa na watahama hutawapata. Sasa kwa hivyo nimempatia advice atafute msichana wa miaka 18, 19, 20 mwisho.
Ama 16 hivi.
16 bado ako shule, ana ID.
Ana ID. Nilikuwa nataka kuona kama utakubali.
18 ni sawa. Ndio nimekwambia aanze kutafuta wa 18, 18 mpaka 20.
18 plus. Yeah.
16 huyo ni mtoto wa shule, hana ID. Tena ni makosa akiingia hapo.
Makosa hata siwezi kubali.
Makosa ile kubwa. Hiyo ni makosa. 16 makosa.
Unafungwa.
Unafungwa, unaozea jela. Sasa wamama, my brother, nimejaribu kupatia advice. Wamama, achana nao. Kaa, tafuta tu polepole, utapata msichana kuanzia 18 mpaka 20. Huyo hata ukipelekea wazazi, watashukuru na watamkaribisha.
Watakubali. Asante.
Karibu.
Tena hujamaliza.
Nimemaliza lakini mi nataka kuwaambia wapenzi watazamaji au huyu anaharibu soko lakini soko bado inaendelea. I know, najua kuna mtu huko nje pia anahitaji, ananimezea, utani DM.
Soko ni safi. Amekumezea. Kuna watu walisema Kate kwanza alikwambia kuna yule msichana yule.
Wachana na maneno ya Kate.
Sikiza nikwambie tu, si Kate, Velma. Yule msichana wa Pipeline alikwambia macho yako inakaa una macho ya uongo.
Sasa macho yangu inakaa.
Lakini kuna watu comment wamesema uko na macho sexy, si ya uongo, uko na macho sexy. Kuna watu wamekumezea pia. Wasichana wengine.
Mtani DM, nimewambia social media platforms zangu. Hata kama soko imeharibika, mtanitafuta pale DM, pale namba siwezi peana live but nitakuambia kwa social media platforms zangu.
Wapi? Wapea namba basi. Tunataka wa mama.
Hapo Ray G KE, Facebook, Instagram, TikTok, utanipata tu hapo.
Nataka wa mama tu wa ku DM.
Mtu tu yeyote mwenye anahitaji tu mapenzi atanitafuta.
Ama utapea. Wewe kazi ni kupeana mapenzi.
Mapenzi tu.
Yeah.
Sio familia ukae nayo kwa nyumba, mapenzi tu. Unaona? Mapenzi tu, sio familia. Inafaa useme familia nikae nayo kwa nyumba, nianze nayo maisha. Lakini mapenzi tu. Yes, kuna mwenye atakuja mapenzi tu aende, tena utafute mwingine 40 mapenzi aende.
Ugonjwa iko, mwambie ugonjwa iko.
Ndio nakwambia hutamaliza miaka mingi. Msichana mdogo ukikaa na yeye itakuwa poa, familia mtaanza, utaanza kuitwa daddy, hata ukitembea na katoto kako, mkitembea na bibi yako ndio huyo mnaenda kanisani, umebeba katoto kako vizuri, bibi yako anatembelea hapa, anakushika vizuri kwa mgongo mkienda church ama ni sokoni, watu wanasema hapo sasa.
Ndiangukia.
Huyu kijana kweli. Hata kuna mwenye anafika hapo mbele anageuka, anaangalia, anasema ai, kweli mapenzi iko hapo.
Aliangukia. Anaangalia kwanza. Iko kongi. Kama kifuniko ya gas.
Mapenzi iko hapo. Yes, imeshika. Lakini mama, mnatembea, watu wanakuangalia wanasema sasa huyu mtoto aliona nini kwa huyu mama?
Ama huyo mama anaharibu watoto.
Familia. Huyu mama anaharibu watoto. Sasa huyu mtoto mdogo, si anaweza muita mama? Huyu ni mtoto mdogo, wanaenda naye wapi?
Mi ningependa kwanza kukuambia kwa hii generation yenye tuko, ukianza kusikia maneno ya watu hakuna mahali utafika. Unafanya vitu zako private na unaendelea na life yako.
Nasonga.
Unasonga. Hata kama unajua unafanya riziki yako na ni chafu, as long as unapata chenye unapata kutoka hapo na mwenye unafanyia anafaidika.
Na bora Mungu asikasirike.
Na unafuata tu sheria.
Sheria ya Mungu si sheria, sheria ya Mungu.
Usisikize maneno ya watu, wewe endelea tu na life yako.
Amri za Mungu ni amri.
Vile wewe unakataa, kuna mwenye anakubali na pia kuna mwenye anakataa zaidi yako na pia kuna mwenye amekubali zaidi yangu, unanipata? So hata kama soko ni chafu, tuko kwenye pilka pilka.
Kwa kufollow wapi? Za kutafuta.
Mahali mtanifollow ni TikTok Ray G KE, Instagram, Facebook, hiyo ndo jina tu moja, Ray G KE.
Reji yani RAY.
RAY unaweka hyphen capital G alafu KE.
Space G. Facebook haina even bro. Facebook haina oki.
Iko na yote, unaweka tu.
Facebook. Labda page, kwa page ama?
Ray G. Hiyo ndo social media platform yangu, ukisearch tu hivyo itakuja.
Sawa, toa hiyo even ndio watu wajue.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Sasa hata mama na baba wakiongelesha mtoto, waone huyo mtoto hajatii amri zao, wanamwambia basi wewe sasa
Kikurambe.
fanya vile wewe unataka.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Fanya vile wewe unataka. Lakini mwishowe utakuja kukumbuka mama na baba walikuwa wananiambia hivi.
Kitamuramba.
Unajua mwishowe inafika, unaanza kufikiria. Unaanza kusema mama alisema hivi, ningejua. Baba alikuwa ananijenga hivi, ningejua. Unaona?
Tumemaliza, hatutaki tuende maana haiwezi isha. Tunaweza ongea mpaka kesho ama kesho kutwa, si ndio? Pea watu namba yako. Hujapeana namba.
Namba nilipeana.
Ulipeana kwa ile video ingine, kwa hiyo video hujapeana.
Okay, namba.
Kama ukuwatch ile video ingine, naenda uwatch kwa hiyo, kuna video hapo nyuma nimeweka, najua ishaeka hiyo. Nimefanya, tumemaliza kushoot sasa, lakini na imagine kama nimeshaipost au sio? Nyuma sijapost, lakini kwa saa hizi sijapost. Saa hii saa ngapi? Saa hii ni saa 10:23. Leo ni Jumamosi. Kwa hivyo hii iko nyuma.
Okay. Mi niko hapa. Namba yangu ni 0722 490 255. Na kama utapata hii namba, nimesema mtoto mdogo hapana.
Hapana, asijaribu.
Wamechafua soko lakini bado tutaendelea. Soko ni chafu lakini bado tutaendelea, tuko na nyinyi bado.
Ama unataka kwenda kumpigia baadaye?
Hapana misa, umesikia mpaka amelamba uso hivi amekataa. Sasa hapo haiwezi kubalika. Unajua pia vitu vingine ya kuforce haisaidiangi. So kama amekataa, wacha tu na hawish.
Msalimie basi, msalimie na kabisa, mwambie shukrani kwa advice.
Shukran, shukran kwa
Karibu, karibu.
Kwa advice, sema kwa advice.
advice. Kwa advice.
Salimia vizuri na mikono mbili.
Karibu.
Hivi. Nimemsalimia.
Nashukuru.
Karibu, karibu.
Unajua advice yenye unapeana pia mimi naichukua. Inanisaidia.
Asante.
Yeah. Thank you. God bless you.
Amen.
Amen. Utapata mtu.
Asante. Hiyo ndio naomba.
Yeah.
Yeah. Thank you.
Mwenye ako nyuma ya kamera ni Lamonike TV, jana mbadi. Enda msubscribe kwa YouTube yake pia, Lamonike TV. Unaitwa nani? Yeah, Facebook. Hapo.
Facebook ni Nancy Janet.
Na WhatsApp, hizo vitu zingine ni Sheila. Sheila Mbone.
WhatsApp unaitwaje?
Sheila Mbone.
Kwa WhatsApp.
Yeah. Sheila.
WhatsApp enda msearch. Uko na TikTok?
Ni Sheila Mbone. Ah, sina TikTok.
Instagram?
Mm-mm.
Twitter?
Ni hiyo tu.
Twitter huna?
Sina.
Hata mimi sina. Niko nayo Johncena Silver.
Okay.
Watu si mnaenda mnifollow huko Twitter bana. Mimi ni mgeni. Nilifungua 2017 lakini nikasahau nini password.
Ni sawa.
Sawa, tumemaliza, tunashukuru sana. Mungu, kama una watch video, Mungu akubariki sana. Subscribe.
Bye.
Bye bye.